Fanyeje? Wamekufa. Jitahidi kukaa kwenye network ya maombi. Usitegemee sadaka tu, jitahidi kukaa kwenye network ya maombi na utakatifu. Hiyo ndio tiketi. Ukitaka kuwa fire, Mungu akutumie, jitahidi kukaa kwenye network. Unaelewa maana ya network? Sehemu ambayo mtandao unafanyeje? Una mawasiliano. Hello? Kule vijijini kuna sehemu zingine hakuna mtandao kabisa, mpaka kuna kichugu kimoja tunakuta kinamocha chini. Watu ndio wanaenda pale. Kila kabila linayo hiyo. Kwenu hamnaga sehemu hiyo? Tusidanganyane. Hamnaga sehemu hiyo kwenu? Nitembeleaga kwa mzee wa kanisa Tanga. Sehemu moja panaitwa Kingazi. Kwinji. Yaani mtandao Airtel hapo ni shida. Kwa kuna kakichuguu. Nikaenda pale kuta kama kuna watu wengi. Akasema pale kwa akasema, kwani M-Pesa kama unataka kutoa, ngoja nikuandikie namba. Anakuandikia namba ya Airtel Money au Tigo Pesa. Alafu anakuambia, unaona waliposimama wale watu? Nenda pale kafanye muamala kwenye namba hii, alafu uje uniambie jina limetoka nani, unionyeshe message na kupa hela. Lakini ukisimama pale alipo hakuna mtandao. Kwa hiyo unaenda unapanda pale juu, ndio unaona mtandao umeshika. Sasa ndio unaanza kuingiza zile kodi za wakala, hela ikitoka unaenda na message. Message hii hapa. Anaangalia, aha, ndio anachomwa nini? Kwa hiyo unaweza ukakaa sehemu hapana network. Utaomba na kuomba lakini hakuna majibu. Kaa kwenye network, na network inapatikana kwa uchaji Mungu na utakatifu. Kama ndani hakuna Mungu, hawezi ukatoa sadaka ikapokelewa. Mtu anayemjua Mungu, chaji wa Mungu, sadaka yako upotezi. Maana yake ni machozi ya watu. Ngoja nikupe siri moja. Unajua kwa nini wachungaji watoto wao wanapataga madhara makubwa? Unajua sababu? Madhara hayo yanatokaje? Mpaka familia za wachungaji wakati mwingine zinapigwa za watumishi. Kuta mtoto ashakuwa ovyo ovyo, mara mtoto amekuwa malaya, mara mtoto anamvuta bangi kama ni wa kiume, mara sijui kuna magonjwa ya milipuko kwa watoto wa wachungaji. Lakini wao wanaombea watu wanafunguliwa, lakini nyumba zao unakuta ni vurugu mechi. Unajua sababu? Nani anajua sababu? Nikufundishe kitu leo usichokijua. Sababu ni kuzifakamia fakamia sadaka zilizojaa matatizo ya watu afu akiwa hayupo kwenye network. Umenielewa sasa? Umekuja na tatizo lako, unaponena jambo, kuna mwingine ana tatizo ni gumu. Ile sadaka imebeba ugonjwa, anaileta madhabahuni. Alafu mchungaji anakoroma tu, hakuna cha maombi, anazipiga tu. Tulia, tulia, utalipa. Unanielewa? Utafanyaje? Sadaka ni machozi ya watu. Sadaka ni magumu waliobebesha watu humo. Kwa jina lingine, sadaka ilikuwa imebeba kafara na laana ya mtu, ndio inapelekwa. Unanielewa? Ilikuwa inasafisha maisha ya mtu ili awe mtakatifu, Agano la Kale. Unanielewa? Maana yake uchafu wote, yaani ule utu wa udanganyi wote, miroro ile mtu anaiungamanisha kwa nini? Kwenye sadaka. Baba, familia yangu natolea sadaka waokoke kupitia hii sadaka, yale maroho ya umalaya kwa watoto wangu wale wa kike, Baba, yakatoweke kupitia hii sadaka. Alafu anaileta wapi? Madhabahuni. Imebeba nini? Kila aina ya takataka. Mungu anafanya kule mshirika. Sasa kasheshe kwa mchungaji huku ndio maana wana vitambi vikubwa. Toa sadaka yako, nitaingia nayo kwenye maombi. We toa. Naomba funga kwa ajili yangu mchungaji. Na sisi tumegundua Sasa nifunge kwa ajili yako, hamna shida. Sasa naomba utenge siku tatu, hizi siku tatu special. Mimi na wewe tutaingia kwenye maombi ya masaa 24. Siku ya kwanza tutapiga 24, siku ya pili tutapiga masaa 12 12. Siku tatu tutamaliza tukiombea jukumu lako hilo. Utasikia mimi ningefunga mchungaji, lakini na vidonda vya tumbo. Hata kama hana vidonda vya tumbo, na vidonda vya tumbo nani afunge? Yaani mimi napiga kwa ajili ya mama fulani, baba nataka afunguliwe kwa jina la Yesu. Alafu yeye kashashiba ubwabwa wake na maharage, katulia na kwambia simu imejaa chaji na ina bando la kutosha. Alafu anaangalia wazee wa ngono. Alafu mimi niko baba. We Mungu gani anajibu maombi? Alafu Mungu akiangalia jitu lenyewe unaoliombea. We, huyu mbona anajichosha huyu? Sasa wote tukose kuingia mtandaoni, wote maombi wapi? Hapo ndo patamu. Watu wanaogopa kuleta mahitaji. Kufunga. Baba tutaombaga Jumapili. Ndio, hamna shida. Tuombe tu Jumapili. Mungu anataka kila mtu awe na namna ya kumtafuta yeye. Biblia inaposema tafuteni Mungu maadamu anapatikana, mwiteni maana yu karibu. Watu kumtafuta Mungu wanataka mchungaji ndo awatafutie Mungu alafu awaonyeshe huyo Mungu. Ukishaijua tu kweli ya Mungu, sio mpaka upangiwe maombi siku fulani kuna maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kishaijua kweli ya Mungu, simama wewe na kweli ya Mungu, ingia kwenye maombi, mtafute Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.